Mtazamaji, baada ya kukamilisha kipande cha kwanza cha reli ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, hatimaye hiki ni kipande cha pili kutoka Morogoro Manispaa mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Ukitoka tu Morogoro Manispaa unaelekea Makutupora ya mkoani Singida kwa reli ya SGR. Kituo cha kwanza kabisa kitakuwa ni hiki hapa, Mkata Passenger Station. Hiki kituo cha abiria cha Mkata ni kituo cha kwanza zaidi ukishatoka Morogoro Manispaa. Ikumbukwe reli hii imewekwa fensi pande zote, kushoto na kulia kwa reli, ili watu wasiingie kwenye eneo la reli wala wanyama wala viumbe wengine. Treni zitakuwa zinatembea kwa kasi ya kilomita 170 kwa saa, kwa hivyo haitakiwi watu wala mifugo wala viumbe wala wanyama kuingia katika eneo la reli ya SGR ya umeme. Reli hii pia imeunganishwa na fiber optic cable kwa ajili ya mawasiliano na internet na kila kitu. Hiki ni kituo cha Kilosa Freight Station, kituo cha pili katika fezi ya pili ya Morogoro mpaka Makutupora Singida. Hicho ni kituo cha mizigo cha Kilosa, Kilosa Freight Station, wakati hiki hapa ni kituo cha abiria cha Kilosa, Kilosa Passenger Station. Hii ni katika mji wa Kilosa. Katika eneo hili reli ya zamani ya MGR na SGR vinapishana hapa. MGR inapita chini ya SGR na inaelekea kushoto na vinaachana, wakati reli ya SGR yenyewe inakuwa upande wa kulia na hapa vinaachana. MGR inakwepa mahandaki, SGR inaingia ndani ya mahandaki, ndani kwa ndani, inakula kilomita za mahandaki, eneo ambalo kidogo ardhi imekaa isivyoeleweka. Reli ya SGR inaendelea kukata ardhi katika maeneo ambayo yamekaa tunaita mabonde kuinama. Hapa safari nzima tukiwa na treni ya umeme ya SGR tunaendelea kushuhudia mpaka ndani ya mahandaki. Nyakati nyingine zote nimekuwa nikikuonyesha mahandaki kwa nje, lakini leo nimekuingiza mpaka ndani ya mahandaki ukashuhudia ilivyo ndani ya mahandaki yako vipi. Yaani kwa kifupi, treni sasa zinapita ndani ya mahandaki na kutokeza pande za mbele. Unaweza kuona hapa ni handaki namba 3 hilo hapo. Unaweza kuona na handaki namba 4 ni hilo hapo, na daraja la mto Mkondoa ni hilo hapo. Tunaendelea kusonga mbele. Mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Yapi Merkezi kutoka nchini Uturuki na thamani zaidi ya trilioni 15 za Kitanzania, zaidi ya dola bilioni 7.2 za Kimarekani. Mradi ulioanzishwa na Rais wa awamu ya 4 hayati Dr. John Pombe Magufuli Mwamba na unaendelezwa na Samia Suluhu Hassan. Mradi huu pia sehemu zote umewekwa minara ya mawasiliano ili kuhakikisha kwamba ukiwa kwenye treni za kisasa za umeme basi unaendelea kuwasiliana, unapiga na kupigiwa simu, unatuma na kupokea message, lakini unaendelea kuangalia chochote kinachoendelea duniani kwa njia ya mitandao ya internet. Yaani kwa kifupi, internet iliyowekwa hapo ni 5G. Tumeenda mbele zaidi. Hiki ni kituo cha Kidete Passenger Station, kituo kilichopo nyuma ya mlima katika eneo la kijiji cha Kidete na vijiji vya jirani. Tunaendelea kusonga mbele na mradi huu. Tumetoka Kidete, tunaendelea kwenda mbele. Tuitafute Gulwe kisha Igandu na Dodoma, na tutaendelea kwenda Bahi mpaka Makutupora Singida. Hapa ni Gulwe, Gulwe Passenger Station. Hiki ni kituo cha abiria cha Gulwe, na kulia kuna kituo kidogo cha Gulwe Freight Station, kituo cha mizigo cha Gulwe. Tunaendelea kusonga mbele na reli ya SGR ambayo kiuhalisia imeshasukwa mfumo wa umeme tangu Dar es Salaam mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Imewekwa fiber optic cable kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Imetandikwa reli yote kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Imewekwa minara ya mawasiliano Dar es Salaam mpaka Makutupora mkoani Singida, na hapo ni Igandu Passenger Station, kituo cha abiria cha Igandu. Tunatoka Igandu tunaendelea kusonga mbele. Hapo tunaitafuta Dodoma. Sasa tunaitafuta jiji la Dodoma, Dodoma jiji. Hii ni reli ya SGR ambayo imewekwa fensi kushoto na kulia kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora ya mkoani Singida, na hapa tunafika eneo la karakana Yani Marshalling Yard. Lakini hapa pia pana kituo cha mizigo cha Dodoma, yani Dodoma Freight Station. Hapa tayari ni ndani ya jiji la Dodoma. Karakana ni hii hapa, Marshalling Yard. Eneo hilo ni la karakana. Tunaingia ndani ya treni hapa. Ukiwa ndani ya treni ya SGR ya umeme unaweza kushuhudia tuko ndani ya treni ya SGR ya umeme, na hapa ni kwenye chumba cha captain mwenyewe, mwongozaji mwenyewe, operator mwenyewe. Tunasonga mbele. Hili ni eneo la jiji la Dodoma, Dodoma jiji, the Dodoma City, the capital city of Tanzania. Huwezi amini, hapa ndio makao makuu ya nchi. Jiji lenyewe ndio makao makuu ya nchi. Unaweza kuona tunaingia mjini zaidi, na hii ni barabara kuu tunaivuka, tunaingia zaidi katika jiji. Unaweza kuona jiji linavyong'ara, magorofa yapo, kila kitu kipo, na hii ni Dodoma. Wahehe tunasema Dodoma inogite. Tunaendelea kusonga mbele katika jiji la Dodoma. Unaweza kuona katika eneo lote ambalo reli ya SGR imepita, panapotokea barabara basi lazima aidha barabara ipite chini au reli ipite juu, yani overpass au underpass. Hakuna sehemu ambayo reli na barabara vinaweza kusababisha crossing, yani kwamba kimoja kisubiria mwenzake kama ilivyo kwenye reli ya MGR. Hapa tumefika Dodoma na tumeshuka. Treni yetu ni hii hapo, imepaki katika kituo cha Dodoma, Dodoma Passenger Station, na hapo abiria wanashuka. Unaweza kuona wanatumia ngazi, lakini pembeni kuna escalator. Ongeza kusimama kwenye escalator, zingeshuka zenyewe mpaka chini, lakini wametumia ngazi. Unaweza kuona hapo tunaondoka katika jiji la Dodoma, Dodoma Passenger Station, the Dodoma City Passenger Station. Hapa unashuhudia kidogo pia na mandhari ya jiji la Dodoma, majumba unaweza kuona yalivyotapakaa katika eneo lote la jiji la Dodoma. Kweli unaona wanastahili kuwa jiji. Unaweza kuona majumba yalivyotapakaa pande zote, na tunaendelea kusonga mbele. Hili ni eneo la jiji la Dodoma. Kumbuka vituo vya kurudufisha nguvu ya umeme ATS pamoja na TPS Works vimekamilika kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Yaani kwa kifupi phase 1 na phase 2 zimekamilika kabisa na tayari kwa matumizi. Hivi karibuni tutashuhudia matumizi yakianza. Majaribio yameshafanyika mara kadhaa na bado yanaendelea kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, na tutaendelea kutoka Dodoma mpaka Makutupora ya mkoani Singida ili kufanya huduma ianze kutolewa kwa wananchi na wananchi waanze kufaidi matunda ya uwekezaji uliofanywa na serikali kupitia kodi yao wenyewe. Maana hii ni kodi yako Mtanzania. Tunaendelea kusonga mbele na mradi huu. Unaweza kuona hapo tumeondoka Dodoma, tunaitafuta Bahi, tunaitafuta Bahi katika wilaya ya Bahi, tunatafuta Bahi Passenger Station. Kwa wale wakazi au walioishi au waliofika au wanaofahamu mkoa wa Dodoma, basi wanaweza kuelewa Bahi iko wapi. Na hapa tunaingia eneo la Bahi, na hapa ni Bahi Passenger and Freight Station, yani kituo cha mizigo cha Bahi, upande wa kulia cha abiria, upande wa kushoto cha mizigo. Hiki hapa ni cha abiria. Tunaendelea kutoka Bahi kusonga mbele. Hapo sasa, mtazamaji wangu, tunaitafuta Makutupora ya mkoani Singida. Tunaelekea sasa Singida. Unaweza kuona sasa hapa tunavuka eneo ambalo ni wetland, eneo ambalo lina asili ya maji maji. Hapa wanalima sana mpunga, yani wali. Acha kabisa. Tuendelee kusonga mbele, unaweza kuona majaruba na vitaru vya ulimaji wa mpunga. Tunaendelea kusonga mbele tukitafuta Makutupora, yani tunautafuta mkoa wa Singida sasa. Spidi ni ile ile tukiwa ndani ya treni ya kisasa SGR ya umeme. Hakuna kwenda Ulaya kutizama treni za umeme, bali hapa hapa. Ukumbuke sisi pekee kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ndio tunakuwa na uwezo au tunakuwa na hizi treni za umeme. Hapa tunavuka kuelekea Singida, na hii ni barabara kubwa au barabara kuu ya Dodoma Singida. Hapa tunaingia mkoa wa Singida sasa, na hii ni kata ya Makutupora katika mkoa wa Singida. Ukiondoa Afrika Kusini, Nigeria, Ethiopia, Misri na Morocco, basi Tanzania inakuwa nchi ya sita kumiliki treni za umeme katika bara la Afrika. Hii ni TPS Work, High Voltage Works. Hivi vituo viko njia nzima kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora mkoani Singida. Nikiwa naeleza hivi, nielewe kwamba namaanisha mradi umekamilika kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora mkoani Singida. Unaweza kuona vinavyofanyika ni kazi ndogo ndogo, yani finish up. Unaweza kuona hapa tunaingia kituo cha mizigo cha Makutupora, Makutupora Freight Station, kituo cha mizigo cha Makutupora hicho hapo, ambapo mizigo mbalimbali inaweza kupakiwa na kushushwa kutoka kwenye treni katika eneo la Makutupora. Na hapa mbele ni kituo cha abiria Cha Makutupora, na hii ni Makutupora Passenger Station katika kata ya Makutupora katika mkoa wa Singida. Hapo ni mkoani Singida, na hapa ndiyo mwisho wa phase 2. Unaweza kuona hakuna kinachoendelea baada ya hapo.